Bila shaka karibu katika sehemu hii ya mwisho, tukiwa na dakika kama 20 hivi kumaliza mjadala huu ambao sasa hivi tunataka kuangazia umuhimu wa Wakenya kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura, hususan shughuli ambayo inaonekana kubadilika na kwenda na mwendo wa kasi ambao ni wa teknolojia. Je, mabadiliko haya yatakuwa yanawapa imani Wakenya kwamba yale maminong'ono ambayo yamekuwa yakitokea kwamba kumekuwa na sajili ambayo ingine ni ya watu ambao walikuwa wameshaaga, yote kauli hizi zitabadilika ama itakuwa tofauti wakati huu ambapo tutakuwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Njeri Maina, kama kijana, nianze nawe. Vijana wengi nchini Kenya hawajasajiliwa kama wapiga kura. Waliosajiliwa wanaona foleni za kupiga kura ni mzigo mkubwa sana za kwenda wao kusimama masaa matatu kupigia mtu kura, hawajitokezi. Wengine wanalalamika pia vitambulisho hawana. Nataka nikupe fursa hii, zungumza na Wakenya vijana ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura, ungewaambia nini kama Njeri Maina?
Tumeona IEBC imefungua maofisi zao za kusajili voters, na kama vijana tulitokea katika streets kuprotest against hii serikali ambayo haifanyi ambavyo sisi kama Wakenya ama kama vijana tungetaka. Tumefinywa, tumekandamizwa. Sasa wacha tu translate hii kutokea kwenye streets kwa ballots. Tuchukue kadi za usajili to make sure that tumetokea, hata kama foleni itakuwa refu aje. Huu ni wakati ambao tunafaa ku make decision ambayo tutabadilisha viongozi ambao wako na tuweke viongozi ambao watapigania haki zetu, watatupea zile vitu ambazo tunahitaji kama help na vitu zingine. Kwa hivyo mi ningewahimiza ama ningewauliza wajitokeze, wajisajili. Hiyo ndio first step. Ya pili, 10th August watokee kwa wingi. Vijana watakuwa the big game changer in 2027 kwa sababu vijana ambao hawajajisajili kwa sasa ni wengi sana. Wakitranslate wakuje wachukue what voters ID, whatever voters card, yes, wachukue hiyo voters card by 2027.
Voters card.
Hata hatuhitaji hawa wakongwe, sisi vijana tu tumetosha kuchukua viongozi ambao tunahitaji katika hii nchi.
Wewe ni umesajiliwa?
Naam.
Ulisajiliwa lini?
2022 I voted
Kwa nini? Kwa nini ulichagua kukata kura huo mwaka na ukapiga kura?
kwa sababu najua kura yangu ndio voice yangu, so sitapiga kelele huku chini niseme ati hawa viongozi ambao mlichagua, nitajua hata mimi nilikuwa miongoni ambao walichagua hawa viongozi. Kwa sababu sasa ni juhudi yetu tuchukue hizo voters card to make decision, ndio tusi blame wengine, na sisi pia tulikuwa na hiyo fursa ya kupiga kura.
Ndio. Gikonyo, tumefungua shughuli hii baada ya takriban miaka minne mitatu hivi bila kufanya ile continuous voters registration. Sasa hii tumefungua hiyo CVR. Umuhimu wa CVR ni nini kwa taifa ambalo linakuwa kidemokrasia?
Ni vizuri kwamba jambo la kwanza watu waone IEBC inaaminika, kwa sababu kuna wale kwa miaka iliyopita kuna wale ambao wanasema oh, IEBC haikufanya vizuri ama nini, lakini ukiwa na process ambayo watu wote wanaelewa na ulete vifaa ambazo zitahakikisha ile kazi inafanyiwa na IEBC inaweza angaliwa na ionekane pale mambo iko, sio kitu ambayo itafutiwa tu hivi virahisi. Hiyo inasaidia pia watu kuelewa kwamba hii process ambayo tunaenda inaaminika. Jambo lile lingine ni kwamba lazima ukuwe na hiyo voters card na lazima uwe na ID ndio uweze kubadilisha nchi vile unaona kunafaa ama kuchagua viongozi wale unaona wanafaa kuongoza nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kuendelea kuifanya kwa sababu pia watu mwaka ujao kuna watu wengi ambao watafikisha hiyo kiwango na lazima waendelee mpaka muda fulani hapo kabla uchaguzi ufanyike. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana.
Ndio.
Kamanya, kwa nini tunafungua saa hizi baada ya miaka hiyo?
Naam.
Umuhimu wake ni upi sasa hivi? Na wale wenzio wale wa kuandamana, baadhi yao, wengi wao hawakupiga kura na hawana kadi na vitambulisho vya kupiga kura.
Swala nyeti kweli. Na kwanza kufunguliwa kwa usajili sahihi ni sababu ni kisheria. Katiba yenyewe inasema tutakuwa na ule uendelevu, zoezi endelevu la kusajili watu wanaotimiza umri wa miaka 18 ndio waweze kuwa na ule haki yao ya kujihusisha katika uchaguzi. So hiyo ni sheria tunatimiza. IEBC haina, si kwa kupenda, si ujanja wao na si kwa kupenda tu.
Si ujanja wao.
Hata si ati rais amesema ikuwe, ni sheria imesema lazima zoezi endelevu zitafanyika ili watu waweze kujisajili. Na niona imeanziwa pale katika zile vituo za constituency. Then wakikakaa kidogo watafanya ile hii ni CVR, watafanya ile ECVR enhanced. Ni yenye inazungukanga kwa mitaa, inakuja mpaka kwa wodi, wanasema leo tuko hii kona, hii wiki nyingine watafanya hiyo pia. Ndio watu waweze kufikiwa wote, kila mtu aweze kupata nafasi ya kujisajili. Naam. Ya pili ni unajua maana ya hii ni kuwa kama ulivyosema kuna watu tuseme asilimia 30 tu hivi hawakupiga kura msimu uliopita.
Ndio.
Tulikuwa na watu kama milioni 22, 21 hapo, karibu milioni 8 hawakukuja kujihusisha.
Piga kura.
Na hiyo inaweza kuwa ni mambo tofauti, lakini la muhimu ni kuelewa kuwa huenda ikawa wale waliokuwa pale kwa debe wawili, kwa sababu walikuwa wanne, Wajackoyah alikuwa na watu wake, na saa zingine mimi hujiuliza kama tungemchagua Wajackoyah, hii masuala ya deni labda tungekuwa tushamaliza, lakini hiyo ni swala la siku nyingine. Huenda ikawa watu hawakupendekezwa na miswada ama ile manifesto wale watu walikuja nayo. Pili, huenda ikawa watu ile voter apathy, watu walikuwa wamechoka, wanashindwa, tuko na serikali tunaleta ingine, maisha imekuwa ngumu, faida itakuwa wapi? Na sasa ndio tukajipata tuko na rais tuliye naye. Tofauti yao ilikuwa tu ni 200,000 tu za kura.
Ndio.
Nikisema hivyo nataka kumaanisha hivi. Sasa hii tunateta tuko na uongozi mbaya hapa nchini.
Uongozi mbaya, ndio.
Na kwa sababu tuna uongozi ni juu ni sisi tulimchagua. Kama wewe ulikuja kupiga kura ukamchagua, hii ni tendo lako. Lakini aliyemchagua sana rais aliye kwa ofisi saa hii ni yule mtu hakupiga kura. Na ndio maana tunasemanga katika hali ya uchaguzi, uongozi mbaya huchaguliwa na wasiopiga kura. So nataka kuwa rai wa Kenya wote walipo. Kama unataka kuwa na kiongozi mzuri, na huo uzuri ni wewe unaamua ni uzuri wa aina gani, lazima ujihusishe katika kumchagua huo kiongozi. Na njia tu ya kujihusisha ni kujisajili, upate kadi yako, uwe ndio upo, unaweza ile siku ya kiama tarehe 10 ya mwezi wa 8 2027 unaweza tokea na ukapiga kura. Kwa hivyo hii ni hata pia ni ile tunaitanga civic duty. Lazima kila Mkenya aliyefikisha miaka 18 ajue ako na jukumu la kuamua maisha yake, sababu ile kura si ati ni kuchagua rais ama nani, ni maisha yako.
Ndio.
Mafuta unaojipaka ni hiyo kura ndio inaamua bei. Sukari jinsi unavyonunua, hiyo kura ndio inaamua bei. Mafuta taa, petroli, kila kitu. Hii shida zote tulizonazo ni juu tulipiga kura.
Ndio.
Tukitaka mabadiliko katika Kenya yetu, njia pekee ni kujihusisha katika usajili na siku ya kupiga kura tusikize watu wote, tupige kura kwa makini.
Ndio.
Naam.
Inaibua swala ambalo linaonekana sana katika vyuo, Njeri Maina. Kama umesomea KU labda ulijisajili Juja. Kama umesomea Nairobi University umejisajili Westlands. Vijana wengi ambao wanasajiliwa wanajisajili sehemu ambazo siku ya kura hawajikuti hapo. Hili litabadilishwa vipi?
Nadhani IEBC iko na chance ya kubadilisha kura kwenye ungepigia ama unaweza badilisha kura yako ama yeah.
Nazungumzia vyuo, manake kama umesoma KU utajiandikisha Ruiru, Juja, Thika, maeneo hayo, lakini ilhali kwenu wewe ni Kilifi Kaskazini.
Yeah.
Siku ya kura umeenda Kilifi, huwezi kupiga kura, kura yako ni ya Juja. Hili tutalibadilisha vipi? Hii vipi tutabadilisha nadharia na mawazo ya vijana kwamba wewe kama unaona hutakuwa Nairobi, basi kajisajili kule kwenu pahali una uhakika wa kupiga kura.
Lakini hata sasa wako na fursa ya kubadilisha,
Ndio, wanabadilisha, ndio.
wapeleke vijijini ama katika eneo ambayo unatoka. Lakini pia wanaweza kuwa wana travel because this is a civic duty, kama ambavyo Kamenya amesema. Wewe travel kama ni weekend, enda ujisajili, ama on Friday. On Friday enda ujisajili katika eneo lako, umake sure by 2 months ikifungwa utakuwa umejisajili na utakuwa umechukua that civic duty, ndio 10th August utapiga kura.
Ndio. Gikonyo, teknolojia sasa hivi, mboni za macho, vidole, kitambulisho kupigwa picha, hili litajenga imani ya Wakenya kwamba uchaguzi huu sasa unawekwa kiteknolojia na utambuzi utakuwa, hatutakuwa na wafu ambao watapiga kura.
Nafikiria Wakenya wanaamini uchaguzi wetu, kwamba kila mwaka tukiwa na uchaguzi watu hutokea na wanapiga kura yao, lakini hivi vitu vitasaidia, isipokuwa nimeona watu wengine wakiteta ama wakinena kwamba mambo ya kupigwa macho, picha, ati sijui macho yako inaweza ibiwa ama itumike mahali fulani. So kuna hizo maswali, lakini teknolojia inasaidia kwa sababu tena wakati huu haifutiki, kwa hivyo hauwezi ficha vile ilifanya ama vile mtu aliamua. Na tena hilo swali la pale utapigia kura, kuna nafasi hata hapo mwanzo ya kubadilisha pale utapigia kura. Kwa hivyo bado watu wako na nafasi ya kuenda kibinafsi pia kuhakikisha kwamba unapigia kura pale ulichagua ama pale sasa unataka kubadilisha. Lakini jambo moja nilikuwa nataka kusema ni kwamba hawa ambao wanawania urais wasifikirie kwamba wanajua vile watu watapiga kura, ama mtu aseme mimi kura zangu ni hizi na ndizo nakuja nazo, kwa sababu watu bado hawajaamua na sio kura zako. Alafu tena wasisahau viongozi wale ambao walichaguliwa na watu. Hawakuchaguliwa tu hivi hivi wakajikuta wameingia, kuna wafuasi wao. Kwa hivyo lazima waangalie ni nani wanaweza fanya kazi na yeye ili wafaidike kufika pale wanataka kufika. Na kuna viwango vingi vya viongozi, kuna magavana ambao wanastaafu ambao lazima uangalie ndio uachiwe namna ya kuzunguka huko kwao. Kuna wale tena wanataka kuchaguliwa tena, kutatua kama wako na nguvu ama watu wako na wao ama watu wataamua namna gani, ma MPs pia na ma MCAs. Kwa hivyo usije ukiwa kwa hali ya juu sana alafu unafikiria kwamba umefikia watu. Ongea na watu wote ndio pia wao wakusikie na upate nafuu.
Teknolojia itasaidia vipi? Je, itatusaidia kupunguza hii minong'ono ya kwamba oh, kuna wafu walipiga kura? Kamanya.
Naam, unajua tulisema ni vizuri tuende na nyakati. Na nyakati tulio sasa ni za teknolojia. Mambo mengi tu yanafanyika kupitia hali ya mtandao. So teknolojia inasaidia kwa mambo mengi sana. Mwanzo, kwa sasa si lazima uende eneo lako la nyumbani ndio ujisajili ati kupigia kura hapo. Wewe kama ni Mkenya, kama unapita tu hata umeenda kutembea eneo fulani, umeona kuna watu wa IEBC katika huu wakati umefunguliwa, enda hapo na hujajisajili, waambie mimi, tuseme uko Mombasa, useme mimi natoka Lamu, nataka kujisajili, nitapiga kura eneo fulani. Hapo hapo tu umewapata, utasajiliwa kupiga kura kule Lamu.
La.
So si lazima utembee Lamu kujisajili, ni vizuri watu waelewe. So imerahisisha mambo, tukienda tu pale popote wanafanya usajili, hata tukitokea tu hapa nje na wengine ni wa Ukambani, Mombasa, wapi, tutasajiliwa tu. Na siku ya kura ukienda pale utajipata utapiga eneo uliochagua mwenyewe. Pili, mambo ya teknolojia. Unaona wameongeza mambo hizi, utaziita kama ni kama alama tambulishi, unique identifiers, ndio unapigwa picha.
Alama tambulishi ndio.
Kitambo hakukuwa, yes.
Alama spesheli za utambulishi ndio.
Ni ile kusaidia kumjua huyu mpigaji kura kama ni yeye. Saa zingine inatokea unapata kuna ile technological hitch, kuna ile tu tatizo tu, unapata labda kidole yako haionekani, ID yako kidogo kuna tashwishi.
Zisifanye kazi ndio.
So watafuatilia hizo wajue sasa kama ni hiyo ya macho, waone kama hii inasema ni wewe na ni wewe, utakubaliwa kupiga kura.
Wamepeana mfano wakasema watu saa zingine wajipata kwa ajali tu, unapata mtu hana kidole na masuala mengine, hana mkono, yanatokea. Lazima kuwe, huwezi nyimwa kwa haki yako ya kupiga kura juu wewe umekuwa kilema kwa namna hii ama ingine. So kama kutumia jicho ndio itafanya utambulike, mimi nasema ni sawa. Hata wakisema tuweke kisoga ama nini, itakuwa bado ni sawa. Ile kitu tu ya muhimu ni tuangalie swala la data protection. Sababu sasa umechukua sensitive data ya watu, isije sasa pale nyuma ikafunguliwa duka, na hiyo inaweza zua utata sana.
Ndio.
So hiyo tu tukiangalia hiyo unique identifiers zinakubalika.
Kwa mazungumzo yote tuliyozungumza leo, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Watu wajisajili kuchukua kura. Mambo ya vyama hiyo tutafanya baadaye. Kwa sasa kila mtu mdogo, mzee, tutokee, mtu ajisajili asiye ambaye hakujisajili, na uwasaidie watu wengine wafanye usajili vile vile. Sababu hii vita tunaenda ya kisiasa itafanywa tu uamuzi na hiyo kura.
Ndio.
So wazazi, jioni kama mtoto amefikisha miaka 18 na leo hakuenda, kesho asikule mpaka ajisajili.
Asante.
Watu wanao wameanza kazi kidogo, wakiingia hapo kwa mlango na mzee, uko na kura wewe? Kama hana aende ajisajili alafu arudi.
Asante. Njeri Maina, kauli yako ya mwisho.
Mi ni kuhimiza tu haswa Gen Zs wajitokeze, wajisajili kama wapiga kura, ndio 2027 sauti yetu isikike, si kwa mtaa tu, bali hadi kwa ballot. Na kwa watu wa Murang'a, mimi ni Njeri Maina nawania kiti ya Women Rep 2027.
Waambie wapige kura, wakate kura kwanza. Gikonyo, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Yangu ni kusema kwamba watu wawe waangalifu kabisa, waangalie viongozi ambao wanajitokeza kusema wanataka kuwa rais, wapime ni nini watawaletea, alafu wachunge sana wasiingie gari ambayo haiendi kule wanataka kwenda. Kwa hivyo kuwa wawe waangalifu kwamba hivi vyama vitawasaidia wao kama wananchi, na wasiangalie tu matamshi ya watu, kwa sababu matamshi yanakuwa kama mafuta. Saa zingine unaweza elekezwa pande ambao hautaki kwenda.
Asante sana. Ni Steve Gikonyo, Joseph Kamanya na vile vile nimekuwa na Njeri Maina ambao tumekuwa tukizungumza masuala ya siasa ikiwemo siasa za kujisajili kuwa wapiga kura ambao ni jukumu letu sisi kama wananchi na Wakenya. Nenda ujisajili, manake bila kujisajili utalaumu uongozi, utalaumu kwamba sheria na sera zinazowekwa haziendani na wewe, lakini usipojihusisha pia umejihusisha, kwa sababu vile vile umechagua kwa kutochagua, kwa sababu chaguo umewekewa uchague, na usipochagua basi umechagua. Kwa hivyo ni wakati wako wewe mwananchi kuhakikisha kwamba unafanya hayo kwa kuchukua jukumu lako la kisheria, la kijamii, kwa kutekeleza wajibu wako wa kikatiba. Maanake ulipiga kura, katiba ukaipitisha iweze kutekeleza masuala mbalimbali. Kwa vijana ambao wanasomea vyuo pia wito umetolewa hapa kwamba waweke kura mahali wanajua watakuwepo Agosti 2027. Sio kubahatisha, ni wakati wako wewe kuhakikisha unachagua kiongozi unayemtaka, unambakisha aliyopo ama unamuondoa. Ni jukumu lako, sio langu kukwambia ufanye nini. Uamuzi ni wako. Kufikia hapo sina la ziada ila kusema asante kwa kutazama kipindi hiki cha Yanayojiri Jumanne hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu Ndu Oko yuko hapa kukupasha taarifa kwenye News Desk.